Kutokana na tukio la mauaji lililotokea huku maeneo ya Kawe Maringo, mtaa wa Mzimuni, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amefika eneo hili kuwapa pole wafiwa na wote ambao wamevamiwa
Mungu akutie nguvu. Yesu akutie nguvu mama. Pole sana. Pole mama. Pole mama, pole mama. Pole sana mama. Poleni sana wanafamilia. Pole sana mama.
na kukagua zile nyumba ambazo vijana hao panyarodi wameweza kufanya tukio hilo la kuvamia na kupora mali, lakini pia kusababisha mauaji ya binti Maria Baso.
Pole haitoshi. Lakini Mungu alituumba sisi akutie nguvu na
Sasa muda huu nakusogezea maagizo ambayo ameyatoa DC Gondwe katika eneo hili akiwa anazungumza na baba wa binti, lakini pia ametembelea chumba ambacho binti huyo alikuwa akiishi. Na hii inakuja muda mchache tu baada ya RC Makalla kutangaza kuongezeka kwa askari 300 katika jiji hili kwa ajili ya kupambana na panyarodi.
Hali kadhalika hawa walijitahidi hawakufanikia kuingia ndani.
Walizuia walikuwa watatu, walizuia wasiweze kufunguliwa kwa mlango.
Walizuia wote. Tunakuja kwa marehemu sasa.
Oh. Oh, pole sana.
Hapo ndio alikuwa analala marehemu, tulikuwa tunaangalia kule.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo ndio uone hapa.
Ndogo sana.
Unaona hiyo? Damu nyingi imemwagika sana. Nendeni nikashuhudia.
Kwa niaba ya viongozi wa serikali ya wilaya, Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wote wa wilaya na mkoa, tunakupa pole sana.
Nashukuru. Nashukuru. Naam, naam, naam. Nashukuru.
Sisi kama wilaya, kama Kinondoni tayari pia na sisi wenyewe kwa maeneo yetu yote zile wilaya za kijeshi nne za kipolisi pia tumeongeza nguvu katika maeneo yetu. Ile patrol yetu ya kawaida tumeongeza maradufu kuweza kuwa kubwa zaidi, na tumeshaanza kukamata wale watuhumiwa, tumeanza kukamata.
Naam.
Sasa kwa sababu ya intelijensia hatuwezi kusema ni kwa kiwango gani, lakini tumeanza.
Naam. Ndio.
Nataka niwatie moyo wananchi wote wa Kinondoni kupitia hapa kutoka kwenye msiba kwamba wasiwe na wasiwasi, usalama upo na tuhakikisha tutamfikia kila mtuhumiwa na kuwagusa wale wenyewe kabisa ambao wanahusika, ili kuhakikisha kwamba mambo kama haya yasiendelee tena.
Naam.
Kwa hiyo tumekuja baba kukupa pole moja na mbili, kuambia kwamba usalama tumeuongeza kwa kiwango kikubwa, ulikuwepo mkubwa, lakini kwa matukio haya tumeongeza sisi zaidi, na ni patrol iweze kuwa kubwa zaidi.
Ndio.
Lakini lingine, pole sana kwa Maria mwanao, na saizi nimeongea na wenzangu mimi kama serikali ya wilaya, tutahakikisha kwamba zile gharama za kawaida za pale hospitali Mwananyamala zote kama serikali tutazikava, kwamba hamtaulizwa gharama yoyote mpaka mtakapochukua ule mwili wenu, mtakapokuwa tayari kuchukua mwili wenu.
Naam.
Na sisi kama serikali tutaisimamia hilo, ili tu nyinyi mtachukua mwili kwenda kuhifadhi kwa muda ambao mtaona unafaa, na kwa muda ambao mwili uko pale Mwananyamala hamtalipia gharama zingine zozote zile, serikali itachukua hilo.
Nashukuru. Nashukuru.
Pole sana baba yetu.
Kwa sababu wale kuna majeruhi wako wangapi? Wanne.
Ndio.
Katika wanne ndio huyu mmoja akafariki, huyu dada wewe.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo mmoja, wawili walilazwa Muhimbili.
Ndio.
Mmoja alirudia pale Mwananyamala.
Ndio.
Kwa hiyo walienda lazwa Muhimbili, mmoja nimemwona jana na mwingine sijamuona.
Ndio. Pole sana baba. Ya, wale wa mwili wataendelea kuangaliwa, lakini sisi kwa wilaya ya Kinondoni, kwa sababu Mwananyamala iko kwenye sehemu yetu sisi wenyewe.
Sawa sawa.
Na nimeangalia nimeona kwamba mwili uko pale Mwananyamala.
Ni kweli.
Na nimezungumza na mganga mkuu wa Mwananyamala, mwili uko pale.
Naam.
Sasa sisi serikali ya Kinondoni, kwa sababu na wewe uko Kinondoni hapa hapa.
Sawa sawa.
Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba mwili unahifadhiwa vizuri, lakini la pili, gharama zote za mwili kupo pale na kwa muda ambao mtakuwa mwacha pale, sisi serikali tutachukua gharama hizo. Napozungumza sasa hivi hapa, lilivyotokea hili mapema jana, tulikaa kamati ya ulinzi na usalama asubuhi ya dharura kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati thabiti ili tuweze kuongeza nguvu katika doria zetu zote katika wilaya zote nne za kipolisi katika mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Na kazi hiyo imeanza mapema jana asubuhi baada ya tukio kuanzia hivi. Lakini ile usiku ile makamanda wetu waliwahi walienda katika eneo la tukio. Vijana hao wanatumia dakika chache sana kufanya shughuli hii. 5 10 wameshakimbia, kitu tumeshajua. Tutawafikia, tutawakamata. Sasa kwa doria hizi tumeongeza, kwa upande wa doria tumeongeza nguvu ya doria, inapita maeneo yote katika wilaya zetu nne za kipolisi katika mkoa wa kipolisi wa wilaya ya kijeshi wilaya ya Kinondoni. Na tumeshaanza kuwakamata wale ambao tuna watu tunasema nani? Tunahisi Au watuhumiwa tumeanza sasa kwa sababu za kiintelijensia na ili tuweze kuharibu uchunguzi wa vyombo vya usalama unaendelea, hatuwezi kutaja idadi hiyo, lakini tutawafikia na tutawakamata na hatua mkono watakwenda utaingia katika mkono wa kisheria. Hatuwezi kukubali kwamba leo hii baba yetu hapa mzee Pasco ana mwanae kaanza kazi kampuni kubwa kabisa, anafanya vizuri, anakuja tu mtu kuondoa uhai wa binadamu kwa shilingi 500,000 tu ambazo wamechukua hapa. Maana hapa wameiba takriban 500,000 na kuchukua simu za watu. Hiyo imeenda na kuondoa uhai wa binadamu. Hatuwezi kukubali jambo hili, na wahakikishia wananchi wa Kinondoni kwamba tutulie, serikali inachukua hatua na kuna amani ya kutosha, na kwa matukio kama haya ukomo wake umefika, hatutakubali. Na naomba nichukue nafasi kumshukuru sana IGP kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, katuongezea nguvu sisi kama wilaya ya Kinondoni. Namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wote. Na sisi kama kamati ya usalama katika wilaya 4 za kijeshi tumeshakaa mapema jana asubuhi, na ndio maana jana hatukuzungumza chochote, tuliamua kwanza tuanze kazi ndio tuje tuzungumze, na kazi imeanza na tumeanza kukamata kadhaa na hatua za kuchukuliwa kwa mahojiano mbalimbali ya kiintelijensia ili tuwafikie. Kwa mzee wangu babangu mzee Pasco, na kuhakikisha kwamba haya anatokea tena. Lakini kazi nyingine kwamba kesho nakutana na watendaji wote wa kata. Kesho wameshapewa kazi, maanake wao ni wenye viti wa kamati za usalama katika kata zote hizi. Tumeshawapa maelekezo ya kufanya, lakini pia kesho tunakutana nao wao pamoja na maafisa wa jeshi la polisi wa ukaguzi ambao kamanda IGP aliwaleta kwetu. Sasa hao ni watu ambao wana weledi zaidi, sio kama ile zamani. Zamani kuna polisi kata, sasa hivi tuna wakaguzi wale ambao wana vyeo vikubwa zaidi ambao watafanya kazi hiyo kwa pamoja na maafisa watendaji kata wa kwetu mpaka wa mitaa. Sasa wenye viti wetu wa mitaa wakae kamati zao salama haraka iwezekanavyo, wakiwa na watendaji wa mitaa kuhakikisha kwamba wanauisha ulinzi shirikishi. Katika msako tu wa haraka haraka nimegundua vijana wengi sana wanakunywa gongo. Tumegundua wanakunywa pombe ambazo hazina viwango na wamekaa bila kuwa na utaratibu. Sasa wote hao kwa kweli tuna uchunguzi unaendelea na sheria itachukua mkondo wake.
Matukio ya panyarodi yamekuwa ni kama yanakuja na kupotea, yanakuja na kupotea, lakini ukiwauliza wananchi wanakuambia utashangaa wakikamatwa mtaa utatulia, lakini utawashangaa wanarudi.
Kwanza lazima tukubali kwamba hawa watoto tunaishi nao kwenye jamii zetu, tunaishi nao kwenye familia za kwetu. Kwa hiyo vyombo vinafanya kazi yake vizuri na nguvu imeongezwa kama tumeongeza kama nilivyozungumza. Kwa watu ambao tupo, ndio maana nimetoa maelekezo kwamba kama wewe unakaa na mtu umuelewelewe, tuambie, taarifa yako ndogo itatusaidia. Kwa hiyo yametokea mawili, tunasema kwamba haitatokea tena kwa namna yoyote ile, kwa nguvu ambayo tumeingiza kazini.